Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu anatamani sana sana kumzalia Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, ila tatizo imekuwa ni ndoa. Endapo Diamond Platnumz atafunga ndoa na Zuchu, Zuchu yuko tayari kumzalia mtoto Diamond Platnumz. Jana ilikuwa siku ya baba duniani, na katika kuadhimisha siku hiyo mwanamuziki Zuchu alitumia ukurasa wake wa Instagram kumwagia sifa mpenzi wake Diamond Platnumz kwa kuwa baba bora kwa watoto wake. Zuchu hakuishia hapo tu, aliongeza kwa kumwambia Diamond Platnumz kuwa angetamani sana kupata naye mtoto, lakini tatizo hawajafunga ndoa mpaka sasa hivi. Anatamani sana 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 kumzalia Diamond Platnumz, lakini kikwazo ni ndoa. Endapo Diamond Platnumz ataweza kukamilisha taratibu zote, basi Zuhura atamzalia mtoto. Zuchu yeye aliandika ujumbe huu hapa akisema kwamba Happy Father's Day to my friend Walai, the best daddy, sing you with your kids, make me want one with you yourself. Ila ndo hivyo hujatia ubani kisha haujatia ubani, kisha kamtagi Diamond Platnumz. Endapo Diamond Platnumz atatia ubani, basi Zuhura yuko tayari kumzalia na kuambia kwamba wewe umekuwa ni baba bora sana kwa watoto wako. Amekuwa ni baba bora mno kwa watoto wake. Moja kati ya ujumbe ambao aliuandika Zuhura kwenye siku hii ya wababa duniani, ujumbe ambao uendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki na wao wakaja wakaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema good girl. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kuzimu na zini, ila kuzini na zini, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kuzini wanazini, tofauti ni nini? Mbona kuzini wanazini, hapo tofauti ni nini? Lakini huyu hapa akaja akampigia makofi Zuhura akasema mpaka ubani baby, ndo tutamzalia. Lakini huyu ni Juma Lokola akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto is typing. Oh, Juma wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo anakubali aliwe tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa sawa, asikubali mitoto ya haramu. Ambiwa sawa kabisa Zuhura, usikubali mitoto ya haramu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakubwa tu ndo tumeelewa, akaweka emoji hapo za fire, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hakaolewi hako jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, usijali Mama Dangote na Esma wanapanga mipango yao ya harusi Desemba, ndoa tuko nayo. Sawa, Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ambaye ni wifi yako wako wanapanga mipango ya harusi Desemba, basi tutakuwa na harusi, lakini ndoa labda ndoano. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kulazimisha kuolewa hivi vipi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na usizae make huyo tunamuelewa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndoto yako inaweza kufikiwa tu utapoweka kazi. Ndoto yako inaweza kufikiwa tu utapoweka kazi. Ndoto yako sio kubwa sana, ila tu kwamba juhudi zako za kuzifanikisha ni ndogo sana. Kwamba huyo alikuwa anamaanisha ndoto yake inaweza kufikiwa endapo juhudi zake zitaongezeka, lakini juhudi zake zinaonekana hapa ni ndogo sana. Ndoa ni tendo la ndoa, Ndoa ni tendo la ndoa, yani ndoa ni tendo la ndoa, hiyo ndo ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe kako na wivu. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba poa inapangwa na Mungu, kwamba ndoa hupangwa na Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Hebu tia maoni yako hapo chini kuhusiana na ujumbe huu wa Zuhura kwenda kwa Diamond Platnumz.